Roho Mtakatifu amesikia ziaka na matukano yanayofanywa juu ya chama cha Chadema, na wengine wametabiri Chadema imeparaizi, Chadema inakufa. Niwaambie, Mungu anasema kwamba Chadema haifi leo wala kesho. Mnaosubiri anguko mtasubiri sana. Mungu akaendelea kuniambia kupitia Roho wake Mtakatifu kwamba Chadema itaendelea kusimama kwenye muhimili wake wa nguvu. Haijalishi wanaondoka wabunge wangapi, memba wangapi, lakini uhai wa Chadema utaendelea kuwa na nguvu vile vile. Huu ni unabii ambao Mungu amenipa kwa habari ya Chadema. Na wengine, na kuna vyama vingine ambavyo vimepanga kuingia kwenye uchaguzi mkuu, wanasimamisha watu ambao watagombea urais. Rais wa Tanzania 2020 hawezi kutokea kwenye chama pinzani. Ataendelea kusimama Mheshimiwa Magufuli, ataendelea kushinda. Kwa wapinzani wataingia kwenye utawala miaka 40 ijayo. Lakini 2020 rais atatokea Chama cha Mapinduzi. 2025 rais atatokea ndani ya Chama cha Mapinduzi. 2030 chama tawala kitatoa rais wa mwisho ambaye ataiongoza nchi. 2040 wapinzani, chama pinzani ndicho kitaongoza dola, kitashika dola. Huu ndio unabii. Kwa kama kuna baadhi ya watu ambao wanajipambanua kugombea urais kwa miaka hii, waache. Na kama kuna watu ambao wanaendelea kutabiri kwamba Chadema inakufa, leo tarehe 24 ya mwezi wa 5 2020, Chadema haifi leo wala kesho. Hata kama vyama vingine wapinzani wengine wakaungana wakaitenga Chadema, Chadema itaendelea kusimama na nguvu zake zile zile, na itaendelea kuwa kwenye umuhimili wa chama kikubwa pinzani Tanzania. Mungu awabariki wa Tanzania, Mungu awabariki wa Tanzania, Mungu awabariki Chadema. Mungu amewakumbuka, amejibu maneno ya watu wanaoibeza Chadema. Maono yangu ndiyo hayo aliyonipa Bwana, na kwa ushauri wangu wa kibinadamu ni kwamba mnapofanya vita, propaganda msifanye kati ya viongozi kwa viongozi, watu kwa watu. Msizungumzie habari ya chama, maana chama kina misingi yake. Vyama vyote vya siasa vina misingi yake, na misingi ya vyama haiwezi kutikiswa. Watainuka memba ambao si waaminifu, hawatii, lakini msifanye vita kwa habari ya vyama. Shalom.